Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Laxy TV? Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko ambaye pia ni balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Kuelekea katika michuano ya CAF Champions League ambao siku ya kesho timu ya Simba SC, Simba Sports Club wanakwenda kucheza ugenini katika nchi ya Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullet. Niko na shabiki wa klabu ya Simba. Sisi tunasemaje? Tunasema hatumtaki Matola, hatumtaki nani tena? Malizia.
Hakuna kitu kama hicho. Sisi tunamtaka Matola, sisi tunamtaka Mgunda, sisi tunataka makombe, sisi tunataka fainali, tufike kwenye fainali za Afrika. Kwa hiyo kuna baadhi tu ya mashabiki ambao unajua shabiki ni yule mtu anayependa kitu kwa muda, anapenda kitu kwa mafanikio pekee. Lakini bahati nzuri Simba ina wapenzi na ina wanachama, sio tu mashabiki peke yake. Kwa hiyo na ni baadhi ya mashabiki, sio wote, ambao wanasema hawamtaki, na nafikiri walikurupuka mpaka sasa hivi washaona wenyewe namna gani wamefeli, wamejifunza. Apart from pale wamejifunza kutoka pale, kwa sababu mashabiki wa Simba almost ya asilimia kama 70-80 hivi ni waelewa. Kwa hiyo wamejifunza. Kwa hiyo nafikiri tunaelekea kuzuri, timu iko Zambia, na tuiombee tu timu yetu ipate mafanikio mazuri kule inapokwenda, tupate matokeo mazuri, na tuwaombee wale wote mashabiki, wapenzi, wanachama waliojiunga wakaamua kwenda kule, na nafikiri leo watakuwa wanafika kule Zambia. Kwa hiyo chama liko kule, unyama unakuwa mwingi sana.
Yaani Laxy, kabla hatujafika mbali, yani wewe ni mwanachama kabisa wa Simba.
Ndio.
Tuone kadi she.
Sasa kadi siwezi kutembea naye kama shati.
Hamna, kuna baadhi ya vitu inabidi unakuwa navyo.
Mimi of course mimi nina leseni na kadi ya ofisi, na mimi natembea na kadi za kuvukia tu kwenye kivuko na kadi za kuingilia taifa. Siwezi kutembea na leseni yangu, siwezi kutembea na kadi. Yaani vitu vyangu vya maana vya msingi huwaga sitembei navyo, kwa sababu najua vikipotea vile mambo yanakuwa mengi.
Maneno yalikuwa mengi sana baada ya Young Africa kupata suluhu ya 2-2 dhidi ya Azam FC. Kesho yake ikapindukia kwenu.
Wale walipata suluhu ya mbeleko. Yaani ukiangalia wale jamaa magoli yao yote yalikuwa ya kuungaunga. Kwa mfano Arajiga kama angekuwa yuko vizuri, na sijaona mpaka sasa hivi hata TFF kutoa tamko, lakini nafikiri watakuja na mwongozo kuhusu ile mechi, kwa sababu ukiangalia walibebwa by 100%, mpira ulionekana umetoka, ile penalty sio penalty kwa sababu yule mtu hakuguswa. Molson yeye ndo alienda kujichomeka kwenye miguu ya Lusajo kama sikosei. Na ukiangalia hata lile goli la pili ulianza kutoka linesman line 1, refa msaidizi nafikiri alikuwa Mohamed Mkono kama sikosei, ana beji kabisa ya FIFA, hakuwa katika position yake ambayo ilistahili kuwepo kwa wakati ule ambao mpira uko nje. Mpira uko kwenye mstari, linesman unatakiwa utembee na mtu wa mwisho katika mpira au mwenye mpira, lakini mwisho wa siku hakuwa katika hiyo nafasi na ameshindwa kumsaidia refa.
Lakini sasa
Refa anatakiwa awe si chini ya yadi 10, yani miguu 10 kutoka kwenye mpira, hakuwa katika hilo eneo. Na of course ukilinganisha umbali aliyokuwa refa kwenda kwenye mpira na umbali aliyokuwa line 1 kwenda kwenye mpira, refa alikuwa karibu zaidi, wai ya kuona. Kwa hiyo
lakini bwana Laxy, hiyo imekuja na upande wenu pia.
no, sisi hakuna, sisi tumewekwa kamba za kueleweka. Wale jamaa ametufunga magoli mazuri na sisi
Tuliona Kiombo
Kiombo kafanyaje?
si alizidi kidogo.
Hakuzidi, Kiombo hakuzidi. Kama mtu aliyezidi unaweza kusema alizidi Boko, na Boko hakujihusisha na ule mpira kwa sababu Boko ndo alikuwa mbele, Kiombo alikuwa nyuma. Na aliyefunga hakuwa mbele. Sasa alofunga alikuwa nyuma, Boko hakuwa sehemu ya kumziba le golikipa, kwa sababu ili uwe kwenye offside position kwa mazingira ya goli lile, the meaning Boko angehitaji kucheza ule mpira au angekuwa kwa namna moja au nyingine anamzuia labda golikipa, tungesema amejihusisha katika ile nafasi. So alikuwa offside. Boko hakuwa katika nafasi ya kumzuia golikipa, wala hakuwa katika nafasi ya kupata ule mpira wala kuuzinga kwa namna yoyote. So clear goal.
We kama shabiki wa klabu ya Simba na mwanachama wa klabu ya Simba unahusiana na maneno ya mashabiki wengine kwamba Isla alisahau mabegi ya poti ya viatu, kwa hiyo Enka ilikuwa inamsumbua ile siku.
Nani Israel Mwenda?
Isla Mwenda.
Amna, Israel sio Mwakinyo. Israel sio Mwakinyo. Ile bwana ni mimi mpira mimi nimecheza. Na nakumbuka kuna mechi moja mimi ni goalkeeper. By professional kabisa, ni umeona mimi ni goalkeeper mzuri tu. Sasa kuna siku moja mimi niliwahi kufungwa goli la kizembe kama hilo. Yaani ilitoka mpira nikaja nikaudaka tena udaka tena, nimeudaka huku naanza kuongea. Sasa yale mahesabu niliyopiga kwamba mpira na udaki hapa, nikaanza kubana hivi mikono kabla mpira sijaushika. Ukagonga hapa, mtu yuko hapa kagusa, watu wapiga kamba. Na tulikuwa na tumetolewa, yani goli ndio tumetolewa. Walinilaumu sana. Yani kuna wakati unafanya kosa bila wewe kuhitaji, yani akili yako na mwili havihitaji kwamba liwe kosa.
Kwa hiyo kama umecheza mpira, mimi siwezi kumlaumu Mwenda kwa sababu yeye alijua kabisa kwamba nishafanya kosa la kwanza, sihitaji kufanya tena kosa. Kwa hiyo nacheza kwa umakini. Sema tu huwa na madhaifu ambaye baadhi ya watu hawayapendi, kwamba mipira yake mingi inaonekana anairudisha nyuma. Kwa hiyo watu wanalalamika kwamba kwa nini kila pasi anarudisha nyuma, kwa nini asipige mbele, sijui na vitu kama hivyo. Lakini pia ni sehemu moja tu ya mchezo kwamba siku ile tu bwana mzigo ule umemwelemea yeye, lawama zile zimemwelemea, yani ilikuwa siku yake kwamba lile jambo limkute. Na niwaambie pia wachezaji wa Simba hasa hasa Patrick Israel Mwenda, Gadiel Michael, Gimisoni, yani mtakapopata nafasi, yani mchezaji yoyote wa aina hiyo ukipata nafasi, yani mchezaji yoyote anayeingia, yani sub, yani tuseme super sub yoyote, ukipata nafasi jaribu kuonyesha uwezo wako, kwa sababu hata unapomba Mungu, Mungu nisaidie sijui nini, basi ukipata ule muda, nafasi umepata, labda mwenye namba yake kwa majeruhi, umepata nafasi, cheza mpira, onyesha uwezo wako. Lakini usitake kufanya vitu vingi afu watu wakakuacha, kwa sababu mimi sikufichi, Simba na Yanga ukifanya mistake ujue ndio umeisha. Unaona kina Balama Mapinduzi wako wapi sasa hivi? Yaani ukifanya mistake kwenye Simba na Yanga ndio picha limeisha hapo. Kwa hiyo you need to be care. Kwa hiyo wajitume, wafanye kazi vizuri. Hivyo.
Unadhani baada ya matokeo dhidi ya KMC na mashabiki kuonekana hawajavutiwa na kuanza kuimba zile nyimbo ambazo walikuwa wakiziimba, inaleta hamasa kwa wachezaji?
Kwanza sio mashabiki. Yaani wale ni visankwade tu. Yaani mimi siwezi kuhesabu ni mashabiki kwa sababu ukiangalia mashabiki ndio sisi.
Lakini ndio walikuwa VIP wale.
No, hakuwa VIP. Mimi nilikuwepo pale. Ile ni VIP B. Sasa VIP B shilingi 10,000, kila mtu anaenda babangu. VIP zungumzia VIP A.
Walionekana ni wale wa kila siku sasa.
Hapana. Ndio nakwambia ni visamkwade. Yaani ni wale mashabiki ambao kwamba mashabiki matokeo. Sisi yani wale wa mechi moja moja, sisi ambao tunaenda kila siku uwanjani tunaijua Simba yetu.
Wale wa mechi moja moja.
Simba mimi nikwambie siku ile tangu Simba msimu umeanza, siku ile ndio Simba imecheza mpira. Yaani at least umeona boli kwamba Simba wanacheza hivi wanacheza hivi. Ndio ile ndio siku ya kwanza. Uliona pasi zinapigwa, hata ile fighting spirit yao ilionekana kwamba hii Simba kweli hapa inatafuta kusawazisha au inatafuta goli la nyongeza. Na hata uliona ile ya mwisho Boko ilipigwa kona akapiga kichwa kikadunda kikapaa. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba siku ile ndio siku ya kwanza Simba ambaye amecheza boli. Kwa mtu mwenye akili mimi nikwambie, huwezi kumlaumu Matola. Matola amekaa na makocha wengi, almost makocha 7. Lakini mpaka ukija kuangalia Matola amepewa yani amepewa timu ndani ya masaa 24 anacheza mechi. Alafu mechi kubwa na KMC. KMC sio timu ndogo. Unataka apate matokeo kwa mpira upi? Yani kwa kuchezaje chezaje? Yani ile pa kocha kaondoka, unaingia unakaa kwenye benchi, chukua ushindi. Kwa hiyo tunahitaji muda. Yani sasa hivi sio muda wa kumlaumu Matola. Yani Matola mpe timu miezi miwili, miezi mitatu akae na timu aione. Yule Matola hakuwa kocha msaidizi pale Simba. Yaani huwezi kumshushia hizo lawama. Yeye hakuwa kocha msaidizi, hakuwa sijui kocha, alikuwa tu kama mtu wa Simba amewekwa pale achukue uzoefu au achukue vitu fulani fulani ili kesho yake anaamka anaambiwa ndio kocha. Nenda pale. At least anakuwa kocha msaidizi. Kocha msaidizi ni yule ambaye anajua program zote za mechi, program zote za mazoezi, program za kila kitu. Lakini hakuwa katika nafasi hiyo. Mwisho wa siku amekuja amekabidhiwa ile timu tupupa. Kocha aliondoka ameondoka na msaidizi wake. Sasa ukianza kumlaumu kwamba Matola sijui nini, kuna baadhi ya vitu hata kocha alikuwa anaongea na kocha msaidizi wake ambaye sio yeye Matola. Sasa huwezi kukaa ukasema kwamba Matola sijui kafanyaje. Yaani afu wachambuzi ni tatizo sana katika hii nchi.
Kwa nini yani?
Yaani wachambuzi wetu, yani mtu ni mchambuzi lakini hachambui mpira mpaka msiki fulani kasema. Sio, unanielewa? Yaani watu wanaamini sana maneno ambayo labda anasema Manara. Manara akitoka tu brr, kuna mchambuzi analibeba analiweka kichwani vup. Kwa mfano mimi nikupe jana, walikuwa wanazungumzia Juma Mgunda. Juma Mgunda ana vyeti, sijui ameenda kule. Hilo alolianzisha ni mtu ambaye labda hata mpira hajasomea. Na wachambuzi sasa ambao wanadai wao ndio maprofessional hayo mambo, wanakuja wanaingia kwenye mkenge. Wanazungumza vitu kama hivyo, yani mwisho wa siku ni kuzali, yani ni kujiaibisha, yani wanajipunguzia mafollowers. Wao wenyewe wanafikiri hiyo ni kiki, lakini wanajipotezea umaarufu, wanajipotezea heshima, kwa sababu kuna watu, mimi nikwambia, kuna wachambuzi walianza vizuri. Yani walikuwa na heshima kubwa kweli, lakini hadi sasa hivi wanaonekana wa kawaida.
Sasa Laxy, wenye nalo wako nyuma yako hapo.
Wenye nalo kivipi yani?
Walilichukua msimu uliopita, mwaka huu.
Nini kombe?
Ya, wako nyuma yako hapo.
Sasa si ndio wako nyuma. Mimi nikikaaga pale sishuki.
Ilikuwa hivyo mwaka jana.
Mwaka jana mimi ndo nilikaa.
Hivi hukukaa eh?
Mwaka jana sikugusa pale juu.
Sasa mwaka huu umekaa. Utoki.
Natoka vipi? Mimi naongoza na
Lakini wana moto wale ujue.
moto wanao, sisi tuna maji, sisi tunazima. Wewe ushaona moto unaenda kuwaka juu, moto unatoka chini unawaka juu, afu mvua ikinyesha tena sisi mimi si tuko juu. Au unaonaga mvua inatoka juu chini inaenda juu?
Yule mwamba kamtoa mchezoni kabisa Mohamed Hussein yule.
Nani?
Sasa Aziz Ki.
Wewe rafiki yangu mchezaji ana mdomo kuliko taungo. Mchezaji hadi akilala kitu kiko hivi.
Ah, sio kweli.
Wewe si umeona ile video aliyochukua?
Ngoja ngoja, angalia tangu Mohamed Hussein alivyofanywa vile mpaka leo kachoma, anachoma tu.
Nani?
Mudi.
Mohamed Hussein ya kuchoma siku ile.
Ah?
Mohamed Hussein ya kuchoma siku ile.
Kwa mimi nasikia vibaya.
Mpira ambao ulipigwa chenga Mohamed Hussein kwani ulikuwa goli? Kachoma nini? Hakuchoma Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji wanacheza kwa spirit kubwa na kwa mapenzi ya klabu yake.
Eh bana, chukua hiyo. Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwa mapenzi makubwa na spirit katika timu yake. Ukiachana na timu yake, hata timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji waandamizi na tegemezi katika timu ya taifa. Niko na Laxy.
Ndio. Yaani unajua kuna Mohamed Hussein, kuna nani Shomari Salum Kapombe, kuna mtu kama John Papa, Rafael Boko. Yaani mwanangu mwenyewe Jonas Gerard Mkude.
Kwani Papa ume hujaenda bado?
Nani?
Papa.
Bana wewe ng'ombe azeeki maini bana.
Kapteni.
Wewe unafikiri nyumba mjumbe haikosi bendera? Kwa unaweza kukuta nyumba unajiita wewe mjumbe ukakosa bendera. Yaani pale lazima Boko asimame afu vitu vingine ndio viendelee. Sasa nafikiri bila Boko, bila Mkude, bila Shabalala, bila Kapombe. Kwanza watu wenyewe watandamana. Yaani
Nasikia, lakini nasikia mwaka huu huenda ikawa upande wenu sasa kwenda kuwapokea wale wageni.
kina nani? Wageni gani? Hatunaga utaratibu huo.
Si wageni. Wale Zalani kwani?
Mashabiki wa Simba wote unaoona wewe form 6. Sasa kule sikutali wewe shabiki wa Yanga mzee Utopolo, ukimuuliza anakaa wapi? Anakaa Kitunda. Sasa Kitunda anakaa shabiki au anakaa kulia? Unafikiri kunaweza kuwa shabiki wa mpira kabisa anaweza kukaa Kitunda? Lakini ukiuliza mashabiki wa Simba, ukimuuliza Isa Azam anakuambia anakaa Mbezi Beach. Laxy anaishi Tabata. Mji huu mji mzima. Yaani katika mashabiki ambao wanakaa mjini wanakaa kwenye starehe, Laxy Tabata.
Ah?
Haya ukimuuliza Agisimba, Agisimba anakaa Taifa. Yaani pale akifanya katemea mate uwanjani.
Kwa Ziziali pale.
Kwa sasa wewe shabiki anakaa Kitunda. Ile Gelegele anakaa wapi? Mabwe Pande.
Kwa wapi?
Yaani wale ambao walitimuliwa pale Jangwani ndio shabiki wa mpira. Yaani yule kuja uwanjani anateseka kinyama kwa sababu ukitoka Mabwe Pande mpaka hapa, mtu anatoka hapa anaenda Morogoro, anaanza kufika Morogoro, mtu wa Mabwe Pande hajafika Taifa.
Kesho Young Africans dhidi ya Zalani.
Ndio.
Timu ambayo pengine inadhaniwa kuonekana ina uchumi mdogo sana. Unadhani Young Africa wana nafasi ya kupenya katika hatua hii ya awali?
Mimi sisemi wanayo au hawana. Hii kimataifa. Yaani huku itafahamika tu. Ubwabwa kila mtu ataita wawa, muogo kila mtu ataita wawa huku kimataifa. Yaani huku achezeshi Kayoko, achezeshi Arajiga. Tutafahamiana tu. Wala hata mimi sina shida nalo. Kwa sababu mtu ambaye anajiona anajipima uwezo, tutaheshimiana huku. Niliona kama sikosei ni Mosimane yule, kuna nani moja statement moja alisema kwamba Simba unayoiona anacheza kwenye ligi, ukiangalia namna ambavyo wanafanya performance yao kwenye ligi Simba, usijidanganye kwamba kwenye kimataifa wanacheza hivyo. Simba watacheza ovyo sana kwenye ligi, lakini ukikutana kwenye kimataifa utafahamu, sio utafahamu, utafahamu.
Bana, upande wenu sasa, kesho mnacheza dhidi ya Nyasa Big Bullet. Ni klabu ambayo aliwahi kupita Mtanzania. Niseme waliwahi kupita Watanzania. Meshack Suleiman ambaye ni mtu kutoka Mbeya na Azizi Andambwile ambaye yeye yuko Mbeya City kwa sasa na timu ya taifa ya Tanzania. Unadhani Nyasa Big Bullet, mabingwa wa Malawi, mna nafasi gani ya kwenda kushinda nyumbani kwao Malawi?
Kule kwa Malawi kule bwana, sisi hatuwezi kuwafungwa na watu wanaokula panya bwana. Yaani huko Msumbiji, Malawi sio wapi, sisi tunapasua. Sisi tushacheza na timu kubwa, tushacheza na Ulaya, tushacheza na Vita, tushacheza na yani timu kibao, tushacheza na Al Ahly, ukatufananisha na
UD Songo vipi? Ngoja kwa upande ule UD Songo
Udisongo kafanyaje?
alikufunga nyumbani 2-1.
Goli ngapi?
Akakutoa kabisa.
Upepo tu ulimpitia. Unajua mimi nikwambie, katika hizi timu za Afrika hizi ambazo zinashiriki mashindano ya CAF, hakuna timu ambayo ina enjoy kama ikiifunga Simba. Na sisi tunajivunia. Yaani ndio maana ukiona hata Utopolo ametubahatisha. Kwa hiyo wana enjoy sana. Yaani wanajiona kama wamefunga Al Ahly vile au wamefunga Barcelona. Acha wafurahie.
Haujawafunga mechi 5 ujue.
Nani?
Wale Yanga
Tumedraw mechi ngapi katika hizo tano?
2.
Wametufunga mechi ngapi?
Mara 2.
Sasa kuna nini? Sisi tushafunga mara ngapi? Hivi wewe katika akili yako, katika hesabu zako, Yanga ana misimu mingapi hajachukua ubingwa? Anachukua tu mnyama. Almost mara 4, si ndio? Sasa kwa mfano tukichukua mara 5, si tunaweza ile TFF inaweza ikahamia Msimbazi. Lazima tuweke nani, lazima tuweke mabadilishano. Umeona, ili tutengeneze dabi ya kueleweka. Umeona kuna kadabi kamoja hapo amekaanzisha, sijui kakaanzisha nani msukule kale, sijui anakiita, sijui Dar es Salaam dabi. Yaani sijui, yani ni kadabi kamoja kakipuzipuzi tu, lakini bado hakajafanana na Dabi yetu. Yaani unapozungumzia Simba unazungumzia timu kubwa. Huwezi kusemea sisi sijui Big Bullet. Hata kama ingekuwa Big Bomb, sio tu Big Bullet, hata kama ingekuwa Big Bomb tunaenda kuwapasua.
Tuzungumza kidogo kuhusu soka la wanawake alafu tugusie kidogo Simba Queens ambao wanakwenda katika michuano ya kimataifa nchini Morocco. Unawatazamaje katika michuano hiyo?
Kuna demu fulani pale mnyama anaitwa nani yule demu? Anaitwa jina lake la kwanza nimesahau, lakini wanamuita Chama, anaitwa nani?
Anaitwa Falon Pambani Kuzoya.
Falan Pambani Kuzoya.
Kongo huyo.
Acha kabisa. Yaani dem fulani hivi mfupi afu asukage na bana tu nywele zake. Wa moto vile ile mbaya yule mtoto. Afu kuna mtu anaitwa Okwino Corazon. Pisi moja hivi.
Hebu naona kama unawaweza hivi. Hebu nipangie kikosi kwanza.
Kikosi sikiwezi chote sasa. Kikosi sikiwezi. Lakini nakutajia tu wale najua kuna dem fulani kwanza.
Yule Vivian Aquino Corazon Odhiambo.
Huyo sitaki kumtaja, sina mudi naye. Kuna mmoja anaitwa Zuchu. Yule Zuchu anaitwa nani?
Ola ya Barakati.
Acha kabisa.
Nigeria mmoja hivi.
Alafu kuna mwingine anaitwa Shabalala hapa. Anaitwa nani yule? Yule Shabalala.
Tumia left footer.
Yule left foot na nywele zake hivi amezibana Diana Mnali.
Diana Mnali huyu.
Alafu kuna huyo Okwino Corazon, pisi kali, mashine.
Corazon.
Mtoto yuko namna hii kama twiga fulani hivi.
Mkenya yule.
Acha kabisa. Yule ndo alikuwa mfungaji bora, si ndio?
Yule alikuwa MVP, mchezaji bora wa mashindano.
Simzungumzie sana hata nigombanisha na machanja. Okay. Kuna mwingine hapa beki fulani hivi fupi fupi hivi nini ushungi mwingi sana anaitwa Fede Densa.
Densa. Yule anaitwa Fatuma Isa Suleiman.
Acha kabisa, acha kabisa. Mara kautia kwenye friji, mara kauta kalazi, mara bwana, ngoja tu niachane naye.
Anaikonga nyoyo. We. Bana tuishie hapo. Huyo anaitwa Laxy, Laxy TZ kwa Instagram, mimi naitwa Salvatore. Nyuma ya kamera ni Enos Town. Tunakwenda ku sign out. Huyo ni Laxy ambaye alikuwa anazungumzia kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Nyasa Big Bullet ambao utachezwa nchini Malawi. Hii ni mashindano ya CAF Champions League raundi ya awali kabisa, ambapo hivyo hivyo mahasimu wao Young Africa watacheza dhidi ya Zalani kutoka nchini Sudani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Salvatore, nyuma ya kamera ni Enos Town. Ishi na mimi.
Majirani!